Katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Hivi Patrick Kubuya na wewe uhusiano wenu uko namna gani?
Uhusiano wetu kabisa uko sawa.
Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel hii. Mimi naitwa Presenter Kai, na leo ikiwa ni siku ambayo ninaweza sema ni ya kipekee, kwenye mkono wangu wa kushoto hapa hivi niko na my sister all the way from Congo. Introduction nyingine mimi sitaifanya kwa sababu mimi sio yeye, lakini kwa heshima kubwa kabisa ningependa tu nikaweze kukupatia dakika kidogo ukaweze kujitambulisha kwa yule ambaye anatutazama pale.
Asante kwa swali. Naitwa Nicole Ngabo kutokea DRC. Yes, mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji. Okay.
Sasa Nicole Ngabo, uko Kenya hivi sasa, lakini wewe ni mkazi wa Congo. Ni kitu gani ambacho kimekuleta Kenya hasa?
Okay, nimekuja hapa kwa huduma. Nimealikwa na mtumishi wa Mungu Godwill Babete na nashukuru kabisa kufika hapa Kenya. Yes.
Tukiachana na mwaliko ambao Babete amekupatia wa wewe kuja kuhudumu Kenya hasa Nakuru, ni mara yako ya ngapi kuingia Kenya kihuduma?
Okay, ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa Kenya. Yes.
Haujawahi kabisa kukanyaga Kenya?
Hapana, ndo mara yangu ya kwanza.
Sasa kwa sababu ni mara yako ya kwanza, ni kitu gani ambacho umekipendea Kenya na hata ukirudi Kongo utasema kwa kweli Kenya hiki na hiki na hiki, nimeipenda Kenya kwa sababu hiyo?
Nimeipenda Kenya sababu ya upendo wenu wa Kenya. Mumetupokea kabisa kwa moyo wa upendo, na hata tulipokuwa huko kwetu tulikuwa tunaona upendo wenu kabisa kwa mbali, lakini wakati ambapo tumefika hapa tumeona kabisa upendo wenu. Tumeuona sasa kilive uso kwa uso. Sasa tunashukuru sana. Na pia nimependa Kenya sababu mnajua kusapoti vipawa na mmetusapoti sana, na mpaka hapa mngaliki mnatusapoti, tunashukuru.
Ukiongelea support ambayo Wakenya wanapeana especially kwa wanamuziki wa nje, ninataka tu tukaweza kuzungumzia wimbo Moyo Wangu, kwa sababu kama mimi nilikutambua kupitia wimbo wa Moyo Wangu, na natumai kwamba watu wengi walikutambua kupitia wimbo wa Moyo Wangu. Mara ya kwanza kufanya ule wimbo na ile reception ambayo watu waliwapatia, ulifeel, ulijihisi namna gani?
Nilisikia kabisa furaha, maana pia ni neema kuona unaweza ukafanya kitu alafu na hiki kitu kipate nafasi katika mioyo za watu. Sasa nikasikia kabisa raha, nikasikia kufurahi kufuatana na gisi mlipokea wimbo ule wa Moyo Wangu. Yes.
Kuna kile kipisi ambacho ulikifanya wewe, tukiachana na Patrick Kubuya, kale kapisi kako kale, kwa dakika kidogo, hebu tupatie kionjo ndio mwenye anaangalia aje, oh kweli Nicole Ngabo ako pale.
Okay. Kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mufariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ulikuwa ni wimbo mzuri, ni mkubwa, uko na inaelekea kuwa mwaka wa tatu tangia siku ambao ulifanyika. Hivi Patrick Kubuya na wewe uhusiano wenu uko namna gani?
Uhusiano wetu kabisa uko sawa. Uko sawa, tunashukuru Mungu. Yes.
Ule wimbo kwa hivyo ni wa Patrick Kubuya, sio wa kwako?
Oh, wimbo ule kiukweli ni wa Patrick Kubuya, alinishirikisha tu, sio wa kwangu. Yes.
Kwa sababu ya ile nafasi ambayo ule wimbo ulikupatia Afrika Mashariki na natumai pia mpaka nje ya Afrika Mashariki, ni nafasi ambayo ni kubwa sana sana sana. Tangia ule wimbo umetoka mpaka hivi sasa, ni vitu gani ambavyo umefaidika navyo ama manufaa gani umeyapata kutokana na wimbo wa Patrick Kubuya ule wa ambao mlifanya pamoja, Moyo Wangu?
Kabisa nimeona mafanikio mengi sana. Nashukuru Mungu maana aliruhusu hiyo ifike. Yes. Ndio.
Sawa, uko Kenya kwa muda gani?
Niko Kenya kwa muda mchache, kwa siku za usoni naweza kuondoka. Ndio.
Sawa, tunamalizia, lakini hivi sasa wewe naona unafanya miziki wewe kama wewe, labda uko na management ama unajisukuma wewe kwa neema ya Mungu peke yake?
Ndio, nina kazi zangu ambazo nimeshafanya, na ukienda kwa YouTube channel yangu ukiandika Nicole Ngabo utapata nyimbo zangu ambazo nimeshafanya, na naamini kwamba utabarikiwa ukifungua kabisa. Kwa Instagram pia Nicole Ngabo, na kwa Facebook Nicole Ngabo. Yes.
Tukizungumzia channel yako na miziki ambayo unaifanya wewe kama wewe, latest song yako inaitwa vipi?
Okay, pale kuna dakika moja. Pia kuna msaada wangu, kuna sifa ni zako, kuna Psalm 23 kwa lugha ya Kifaransa Psalm 23. Okay. Ndio. Ila kabisa dakika moja ni video. Najua kwamba utafurahi ukifungua.
Kwa hivyo kwenye Facebook yako, Instagram yako pia nimeona pia umeingia TikTok.
Ndio. Pia kwa TikTok niko Nicole Ngabo tu. Na unapoenda kabisa kwa YouTube usikose kabisa kunisapoti kwa kusubscribe, kulike na kushare. Yani ukibarikiwa na kitu usiache wewe mwenyewe ubarikiwe peke yako. Unashare pia kwa marafiki, kwa wandugu, na najua kwamba wimbo kabisa wa dakika moja na zingine zitakubariki. Yes.
Mbali na Godwin Babette ambaye niliona pia kwenye ile tamasha lake ulikuwepo pale, ni mwanamuziki yupi mwingine wa Kenya ambaye unatamani kabisa kufanya kazi pamoja na yeye?
Kiukweli kabisa ni wengi, maana wote wanafanya vizuri, na hata kule Kongo tumekuwa tukiwasikia. Ni wengi ambao naweza kutamani kufanya nao kitu, ni wengi kabisa, wote wanafanya vizuri.
Ukitutajia kama wawili hivi.
Godwill Babette. Ndio kabisa, na wengi, wengi, ni wengi kabisa. Eunice Njeri ni wengi ni wengi. Hapa nikianza kuwataja sitamaliza.
Sawa, kwa sababu ya huo muda na najua pia uko na mambo mengi sana ambayo utakuwa unayafanya kwa ule muda ambao uko hapa Kenya. Neno lako la mwisho kwa anayetutazama hivi sasa kabla tumalize.
Nafurahi sana na moyo shukurani kuona kabisa kwamba mnatupenda. Na gisi nisema tu mbele tulikuwa kwa mbali tukisikia upendo wenu, na tumefika tumeona kabisa upendo wenu ni wa kweli wa Kenya. Sasa kabisa kitu ambacho mimi naweza kuwaomba ni kunisapoti tu. Una subscribe kwa channel yangu ya YouTube Nicole Ngabo, na una like pia una share. Ni lile tu ambalo nitaka kusema.
Sawa, asante sana Nicole Ngabo kwa muda wako. Mungu akubariki sana, na hata ukikaa Kenya, Mungu akulinde. Ukisafiri kuelekea Kongo, ni mahali gani Kongo?
Kongo, mkoa wa Goma.
Mkoa wa Goma.
Mji wa Goma, yes.
Jitambulishe Kifaransa pale.
Bonjour, bonjour, bien-aimés dans le Seigneur. Je suis dans la joie de voir que vous êtes en train de nous suivre. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse.
Oh la la. Yaani amesema Mungu akubariki hapo mwisho. C'est ça?
Oui, c'est ça, bien sûr que oui.
Oui, je sais le français mais ce n'est pas tout le monde. C'est un peu.
Ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon déjà.
Merci, merci. Asante sana, subscribe kwa channel yangu na usisahau kusubscribe kwa channel ya Nicole Ngabo kwenye YouTube. Mfuate kwenye akaunti zote za social media, umeona kazi yake, support, support, support. Ndo akiitwa Kenya tena akuje bila kusita.